Takriban vijana 20 wamefariki katika baa moja katika mji wa East London, Afrika Kusini, lakini chanzo cha vifo hivyo bado hakijafahamika. Maafisa wakuu kutoka serikali ya mkoa walikimbilia kwenye eneo la tukio ambapo takriban magari 6 ya kuhifadhia maiti yalikuwa yamejipanga kwenye barabara ya makazi yakisubiri kuchukua mili hiyo.
Eyi, sibuhlungu sister.
Tuna huzuni kwa kweli dada yangu, hatukutarajia haya kutokea.
Siyenzekileyo. Sibuhlungu gqithi sister.
Kunywa pombe kunaruhusiwa katika baa za vitongoji vya Afrika Kusini. Baa hizo hujulikana kama taverns au shebeens, ambazo wakati mwingi hupatikana katika nyumba za watu binafsi ambapo kanuni za usalama ni nadra kutekelezwa. Mmoja wa mama aliyepoteza mwanawe asimulia kisa cha kusikitisha mwanawe kuuawa katika shebeen hiyo.
Sinaye umntana ophaa.
Tuna mtoto ambaye alikuwa kwenye baa, amefariki eneo la tukio, ndio taarifa tumeipata. Huyu mtoto tulikuwa hatufikirii kuwa atakufa hivi.
Umntana ke ungumntana ebesingakhange simcinge uba angaze abe kanti
Huyu alikuwa ni mtoto mnyenyekevu, mwenye heshima na mtiifu, lakini tunajua watoto wataendelea kuwa watoto siku zote. Kwa taarifa tulionayo ni kwamba alikuwa na rafiki yake mmoja na walikuwa wamehudhuria hafla baada ya mtihani wao wa mwisho.
Bebene-function ethi uba kuvaliwe begqibile ubhala, then nale nto ke yintoni le nto iimaski ziyekisiwe, oo-mask down. Then ke baya baqokelelana ke baqesha imoto baya kulaa ndawo.
Walikodi gari na kwenda mahali hapo. Alikuwa na miaka 17, alikuwa atimie miaka 18 Novemba. Tumesikitishwa sana, hatuna ajira na hatujui pa kuanzia. Baba yake hapa ni mgonjwa, sisi wazazi hatujui la kufanya.
Sisi wam, okokuqala njengosibona nje singaba bantwana sonke nje basendlini nje asiphangeli, asiyazi noba siza kuqala ngaphi. Lo mntana uswelekileyo ngumntana we-foster care. Utatakhe lo impilo iyamdlikidla akazange akwazi nofunda abheke phambili ngenxa yempilo. So umntana ke ngoku ebesomkela i-foster care.
Polisi wanachunguza chanzo cha vifo hivyo huku ikibainika kuwa waathiriwa walikuwa na umri wa kati ya miaka 18 na 20. Ila taarifa kutoka kwa afisi ya idara ya jamii na usalama wa mkoa ilisema waathiriwa wengine huenda walikuwa na umri wa miaka 15. Maureen Medza, Mwanzo TV.